Shalom dada Mela.
Shalom.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Oh, umeonaje ibada ya Convo with Christ?
Ibada ya Convo with Christ ni ibada ambayo mimi personally nilikuwa nimejiandaa kuja kuhudumiwa na nimehudumiwa. Nampongeza sana kaka yangu mtumishi wa Mungu Henrick Mruma. Hii kazi unajua sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi kabisa, lakini nampongeza na tunamshukuru Mungu aliyetusaidia na tumekuja na tumepokea kile ambacho tulipanga kukipokea, tumekipokea.
Basi naamini matarajio yako ambayo ulikuwa nayo umeyapata siku ya leo.
Kabisa kabisa.
Je, umepata transformation gani kutoka being a backup mpaka kuwa main solo artist? Unaonaje hiyo kwako imekaaje?
Nafikiri ni safari tu ambayo tumepita na Mungu amenipitisha. Sio kwamba mimi bado siitikii au naitikia, lakini sasa hivi kwa sababu nimeanza mpango wa kusimama mwenyewe binafsi kama solo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu aliyetupitisha hata kwenye hiyo safari ya kuwa backup. Mungu amenipa neema, nimefanya kazi na watumishi wa Mungu wengi wakubwa ambao wanafanya vizuri. Sio kitu kidogo, na wala mimi sichukulii kama ni kitu kidogo kabisa, ni neema na Mungu ametupa hiyo neema. Sisi tunashukuru kwa sababu najua ni watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani hata kwenye hiyo nafasi ya kuwa backup. Najua kuna watu wengi huko wanaonitazama, watu wa age yangu wanatamani wangekuwa ni wao, lakini kwa nini sio wao? Mungu amenipa mimi nafasi, amenipendelea na I'm so grateful, na ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema tena ya kuendelea na hii safari. Sisi tutamtumikia Mungu tu.
Okay.
Kingine.
Kwa hiyo we should expect more kutoka kwenye being a solo artist, si ndio?
Yeah, for sure.
Okay. Tunakushukuru sana kwa ajili ya interview dada. Ubarikiwe sana. Amina.